Pole mwanangu, naona kinyonge.
Da kinyonge sana rafiki yangu. Tumekuja kwa furaha furaha, nasikitika kuondoka kwa nyonge nyonge hivi.
Umeonaje mchezo?
Da, mchezo bwana nilivyoona, mchezo ulikuwa ni mgumu. Ila wachezaji wenzetu inabidi wajitahidi sana kuongeza juhudi. Wanafanya mazoezi makubwa mazito, lakini wanachokifanya hamna chochote kilichoambulia leo katika mchezo wa leo. Tegemea kushinda, lakini wamezingua, tumeshindwa kufurahia, tumeshindwa kuondoka na furaha. Hii ni huzuni kwa taifa hii.
Wachezaji wamezingua wapi?
Wamezingua, yani mchezaji kama kafanya vizuri ibidi tutegemee swala la ushindi, lakini wamezingua, tumefungwa, tumeshindwa kuendelea na hatua nyingine inayofuatia.
Bwana, kwa kile ambacho umekiona leo unafikiri nini kifanyike?
Makocha wajitahidi sana kuwashawishi wachezaji waweze kujitahidi kuonyesha juhudi zao, angalau wafurahishe taifa letu la Tanzania.
Wajionyesha juhudi.
Wamekuja watu wengi sana kwenye uwanja huu. Angalau maelfu ya watu wanaondoka kwa huzuni, kisa wachezaji 11. Piga picha inakuaje ni mtaani, tunafanyaje, tunaishije? Hatuna furaha of course ya Tanzania ni mpaka sasa hivi.
Wamejituma lakini haikuwa bahati.
Mpira of course ni bahati, lakini kuna kujituma pia kunaonekana kwenye mchezo. Wachezaji wako goigoi sana, inabidi wajitahidi waongeze juhudi.
Wachezaji
Wako goigoi sana sasa hivi, hawaonyeshi. Yaani kuanzia backline wako vizuri, ila kuanzia katikati kwenda juu hawaonyeshi. Hawaonyeshi, na inabidi waonyeshe kama wachezaji wao wanavyoonyesha.
Haina noma mwana.
Da, shukrani brother.
Bwana, mambo vipi bwana?
Fresh kabisa bro.
Bwana, pole kwa kupoteza mchezo.
Ndo mpira huu. Ndo mpira kabisa. Timu imejitahidi, wamecheza kadri ya uwezo wao. Hatimaye matokeo ndo yametoka hivi.
Unahisi nini kimeleta utofauti wa matokeo haya?
Wamelizika wachezaji. Wachezaji wamefika dakika 70 wamelizika, wanacheza wanatembea. Wanatembea kabisa. Mwisho wa siku nafasi zinapatikana, unashindwa kuzitumia. Ukicheza na timu kubwa kama hii, ukipata nafasi moja inabidi uitumie. Mzize kapata nafasi moja, tungeweza kulinda. Tumeshindwa kulinda, matokeo ndio yametoka kama haya, hamna namna. Ni kujipanga kwenye AFCON.
Sio kwamba timu imezidiwa uwezo.
Uwezo timu ya kawaida sana hii. Sema tumecheza kwa kuogopa, tumeogopa rangi. Tumeogopa rangi, tumejikuta nanili rangi tu. Lakini mpira tumecheza kawaida sana kama tulivyoanza.
Maana hakuna hata mchezaji mmoja aliyekufurahisha leo.
Alinifurahisha. Labda Nado. Nado kanifurahisha, ila anapenda kukaa na mpira mguuni sana. Akijiongeza juhudi akawa anaachia moja, tungepata matokeo sana. Na kipa akajitahidi kadri ya uwezo wake. Hatimaye ndo kama hivyo.
Nini kifanyike mwanangu?
Kifanyike ni juhudi tu. Kocha angalie wapi amekosea, kama kuna wachezaji wengine azidi kuwaongeza kwenye timu. Maana hii timu ndo tumeipata, inabidi aongezee na vijana wengine ili tukutane AFCON 2027.
Kwani kuna mchezaji gani ambaye unahisi angeongezwa kungekuwa kuna utofauti kidogo?
Ile sababu bora angeingia Sheani. Angeingia Sheani at least ingeonekana. Lakini Saaduni ameingia na anageuka nyuma alipotoka.
Haina noma mwanangu.
Poa bro.